Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna shabiki hapa mmoja naona kajitoa yeye kimasomaso kwenda kumshambulia Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Diamond bwana kuwa ameweka pale record ambayo ngoma yake ya Mtasubiri imeweza kuweka katika nchi tofauti tofauti. Naona hapa ameweza kuweka kwamba ngoma yake bwana ya Mtasubiri ina trend namba 1 Katari, ina trend namba 1 Kenya, ina trend namba 14 United Arab Emirates, lakini vile vile ina trend namba 1 kwa hapa Tanzania, lakini sasa hivi iko namba 2. Naona vile vile ina trend namba 4 Uganda, lakini ina trend namba 2 Tanzania, nadhani nimeshakuletea. So baada ya kusema hivyo, Diamond Platnumz akaja akasindikiza pia na ujumbe ambao unasema kwamba namba 1 ni Katari. Anasema juzi nilizungumzia kuhusu wengi wetu kutojivunia nchi nyingi kubwa ambazo muziki wetu unafanya vizuri. Alisema ni kama vile Dubai, Katari, Oman, sijui wapi, unajua zile. So akasema kwamba ambazo muziki wetu unafanya vizuri kuliko wengine, kiasi tu hao wengine, kwamba kisa tu hao wengine hawafanyi vizuri hapo, hivyo wametumia mbinu za kutufanya tuone wanapofanya wao vizuri ndio penye thamani, ila tunapofanya sisi hakuna thamani. Kwamba mziki wa Nigeria wenyewe una thamani Uingereza wakijaza sijui O2 Arena na nini na vitu kama vile, lakini sisi tunapofanya vizuri katika nchi zetu ambazo mziki wetu unafanya vizuri hatuzipi thamani zile nchi, lakini tunasema kwamba labda O2 ukijaza ndo utaonekana ni msanii mkubwa, lakini wanasahau kwamba wao wa Nigeria pale Uingereza wapo watu wengi, yani population ipo kubwa, alafu na muziki wao unapendwa pale kwenye ile nchi. Lakini sisi tuna nchi zetu pia ambao muziki wetu pia unapendwa, lakini hatuthamini zile nchi, tunaona ni nchi tu za kawaida. Anaendelea kusema kwamba leo isingekuwa World Cup jambo kama hili lingeonekana ni kitu cha kawaida, kwamba isingekuwa World Cup kuonekana kuzungumziwa sana nchini Katari, basi jambo kama hilo la Diamond kuweza kutrend namba 1 nchini Katari lingeonekana ni la kawaida, ila kwa sababu kuna World Cup na macho ya dunia yote yapo Katari na goma la Tanzania liko namba 1, ndio thamani ya muziki wetu kushika nchi inaonekana, kwamba ndio thamani ya muziki wetu kushika nchi hii inaonekana. Anasema waambieni ndo kwanza tumeanza, this is Tanzania for the EP. Unaona sasa kuna huyu shabiki anajiita Mtulia Sinathi. Anasema kwamba Davido anapiga nyimbo za World Cup huko, wewe unajifanya kusifia kuongoza YouTube. Kwamba Davido anapiga nyimbo za World Cup alafu wewe unajifanya kusifia YouTube, kujisifia kuongoza YouTube. Diamond akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ni kweli, ila kwa bahati mbaya Wanakatari wameipenda hiyo nyimbo ya kwake sasa ambayo ni Mtasubiri. Diamond kwa mara ya kwanza ameweza kumjibu shabiki tena bila makasiriko, bila kinyongo, bila hasira. Amemwambia kwamba kiachilia mbali kwamba Davido yeye anafanya magoma huko ya World Cup, lakini pia Katari wameipenda hiyo ngoma yangu ya Mtasubiri. Unaona, huyu hapa kaja akasema kwamba umemuongezea followers tu huyu ng'ombe. Alikuwa na followers wawili, sasa hivi ana followers 20. Kwamba Diamond Platnumz bwana kumjibu huyu jamaa ni kwamba jamaa amepiga followers kwenye akaunti yake, kwa sababu alikuwa na followers wawili, lakini sasa hivi ana followers 20. Huyu mwingine akaja akasema kwamba make hapo kwanza, mark hapo kwanza ni check. Kwa sababu kwamba Diamond acha kujibu bwana. Usimjibu huyu timu vijiba. Hapo mwingine akaja akasema kwamba wacha makasiriko, nenda umfollow Davido, umwanifollow Diamond Platnumz, kwani umeshikwa na sumaku hapa? Kwa sababu kwamba Simba achana naye, ametumwa huyo. Kwa sababu kwamba unampa tu maarufu mjinga huyo. Kwa sababu kwamba Diamond one of our own lion, sio kila mtu.
Ataelewa unachokifanya. Usikate tamaa, endelea kusonga mbele. Sasa kwamba wewe pumbavu wewe, ukipiga hatua mtu kwamba akipiga hatua mtu mwache ajivunie, na ukipiga hatua ya pili tena sema Mungu nijalie kazi yangu. Kwa hiyo wote hatuwezi tukalingana. Hata Davido mbele yake wapo wakubwa zake pia ambao anamuheshimu, ambao anawaheshimu. Unaona, huyo mwingine akaja akasema kwamba Diamond usingemjibu fala huyo, kwa sababu kwamba muulize yeye anapiga nini zaidi ya umbea. Anasema we are so proud of you Simba, kwa sababu kwamba kaka umejibu vizuri sana, ila watu kama hawa kaka hutakiwi hata kuwajibu, maana ukiwajibu unawapa maarufu wa bure. Kwa sababu kwamba Diamond kwamba wachambe kama Mama Foa Zuchu ili waweze kutii amri. Hapo mwingine akaja akasema kwamba wewe unaonekana ni mpumbavu sana. Wewe unaonekana ni mpumbavu sana. Anasema huu wimbo ni hit song. Anasema kwamba achana na mambo ya World Cup song. Huyu mwingine kwa sababu haitoweza kwenda sehemu yoyote. Huyu hapo mwingine akasema kwamba Kenya never disappoint I say. Kwa sasa hivi Kenya upo namba 1. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Diamond achana nao hao roho zao mbaya. Kwa sababu kwamba Diamond ingia YouTube uone views wa kuchiti huko kutoka Konde Gang. Dakika 11 tu jamaa alikuwa na views 300,000. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanaume alafu na roho mbaya hivi. Kwa sababu kwamba Diamond umeongelea hiyo sababu Davido kakiwasha World Cup launch. Mwingine akaja akasema kwamba World Cup launch by the way, sio launch. Sasa kwamba mahaters lini mtaacha kukandamiza Mtanzania mwenzenu na kusifu mtu ambaye si hata wa nchi yako? Lini mtaacha hiyo tabia? Hata acha, si unajua tena kwa sababu ya matimtimu tuko hapa na timtimu za kutosha. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu bwana ni kutoka timu ya upande wa pili, ndio maana anakuwa anazungumza mambo kama hayo. Wewe sijui na maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.